Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunashukuru sana kwa ujio wenu Bosi Edwin na timu yako, na dini yetu inatuamrisha kwamba asiyeshukuru hajamshukuru Muumba. Kwa hivyo kwanza tunashukuru. Mimi kwa niaba ya shule nilikuwa naambia MC hapa kwamba ni shule kuna Mtambani Primary School na kuna Mivumoni Secondary. Hiyo tunamilikiwa na msikiti. Kwa hivyo kuna utawala kabisa wa shule na kuna utawala wa shule ya primary na utawala wa na hizi shule primary ndio inabeba hawa watoto mayatima ambao baadhi ya siku, baadhi ya mwaka na miaka kuna kwa watoto 40 mpaka 50 au zaidi. Na kwa bahati hatuna sponsor. Hatuna sponsor aina yoyote ambaye kama hapa anawalipia ada. Sasa kwa bahati mtoto anasoma darasa la kwanza, katikati ya mwaka babake anafariki. Tutafanya nini? Lazima tumuendeleze. Kwa hivyo ndo hali ambayo tulionayo. Anaanzia atasoma hapo mpaka atakapomaliza darasa la 7. Huko juu tunayo shule ya sekondari. Niliongea na Bwana Edwin, shule ya msingi ni bora na sekondari ni bora. Ukiingia kwenye mtandao wa NECTA tokea tuanze mpaka leo hii hatujai kudondoka. Mwaka tumetokea watatu kimkoa, nafasi ya 5, ya 6, ya 7. Mwaka jana kidogo tumeporomoka, tumechukua nafasi ya 15. Na tumesha kutoa wanafunzi top 10 mara mbili. Mwanafunzi mmoja sasa yuko Marekani na mmoja ameshamaliza chuo. Kwa hivyo tunashukuru kwamba nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kutoka sponsor, na tunatarajia kwamba Bwana Edwin anaweza akafikiria akasaidia baadhi ya watoto kuwalipia ada. Na ada yetu ya shule ni ndogo tu, sababu ni Swahili medium, tuna 600,000 hivi, 600,000, 650,000. Lakini huwa tunabanana tu kwa baadhi ya waumini, jamani tusaidieni, tusaidieni. Kwa hivyo kila siku ya Ijumaa magharibi watu tunawaomba waumini watusaidie, lakini watoto kila siku tunawapa chakula, uniform na mahitaji ya lazima. Hatuwalazi hapa kwa sababu hatuna kituo. Kunakuwa na tofauti kati ya watoto kulazwa, kuwajengea kituo na kusema uende kwao na kurudi. Mtoto amefiwa na babake, sawa? Mama ndio mlezi. Sasa mtoto ukimpeleka kituoni, pia na mama yake atafanya nini? Atamkosa. Kwa hivyo yeye atakuwa anajumuika tu na watoto mayatima tu basi na wale walezi wao. Kwa hivyo hata psychology inafanya nini? Inaharibika. Anatoka aenda shule, arudi, lakini anakutana na mayatima wenzake tu. Mama hamuoni, hamuoni mjomba. Kwa hiyo sisi tukaona bora watoto ni tuwaendeleze tu wazazi wao ambao hawapa, mnawaona wanawaleta watoto wao na tunashirikiana nao 100 kwa 100. Kwa hivyo kwa niaba ya shule, kwa niaba ya msikiti na shule, sina budi kusema Bwana Edwin na timu yako na kampuni yako ya CAG, SAG, hii hapa SAG, tuseme kwamba tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipeni, na nitaomba watoto wawili katika watoto yatima waombeni dua, na niwape siri, kuwalisha watoto mayatima, kuwalea watoto mayatima ni katika jambo ambalo linatia baraka katika maisha. Tunaposema baraka, unaweza kuwa ni tajiri mkubwa, lakini kila siku wewe maisha yako yana baraka, mara kesi, mara mgonjwa, mara utajiri, kwa sababu hamna baraka, kuto wewe hufurahiki utajiri wako. Sasa unapowalea watoto mayatima kama hawa, itikadi yetu sisi kwa mafundisho ya dini yetu ni kwamba Mungu analeta baraka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.